Get to class, get to class, get to class haraka haraka. Ah, yes, Kafengo, come, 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 come here. How are you?
I'm very fine, teacher.
Uh-huh.
Yes.
Ah, so unajua I'm an investigator. I told you I worked for DCI for 12 years before I became a teacher.
Yes.
Unajua nimekuwa nikizunguka hivi and I had a rumors there are some boys, yeah, from your class who are planning to invade and attack the teacher and do something not good to the teacher.
Yes. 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 Ah, hapana, labda si shule. Yes.
So I know, I know.
Ah, si shule. Unajua sisi hatuwezi kufanyia kitu.
Ah, you see Kafengo, you see Kafengo, I know you are a good boy.
Yes.
So you are a good friend of mine.
Yes.
Yeah?
Ah.
So you see leo hata I can't punish you. So unaona hata hujatuck in. Si hii ni makosa.
Yes.
But have I chosen to beat you?
No.
Sijakuchapa, si ndio?
Yes.
So this is how we do, eh?
Yes. Yes.
You just tell me, you are a good boy. So you know your father is my friend.
Yes. Yes.
So you know vile see, I told you we started with your father. It's only that he chose to become a joker.
Yes.
So you just tell me, who are those planning? Who are those boys? Tell me. Tell me.
But mimi si yuko mwalimu mimi.
Hata kama uko, it's not a problem.
Yes.
Eh? I will spare you.
Oh, yes.
Me, I'm one of those teachers who are genuine. Eh?
Yes.
Me, I talk the truth.
Yes.
Be a truthful man, sawa?
Yes.
Si tuko kwa serikali ya truthful people, truthful men.
Yes.
Si ndio hiyo?
Yes.
So just tell me the truth, eh?
Sasa
Uniambie nani hao wanapanga na wanapanga nini. I will spare you. Sawa sawa?
As far as umenitoa mwalimu, mi nitakwambia sina shida. Hata ni vibaya sana. Hata niko nawaambia msifanyie mwalimu hivyo, msifanyie mwalimu hivyo.
Okay, nipatie jina, nipatie hizo majina za hao wawili.
So ni Kelvin.
Kevin the boy mwenye mama yake alikuja na mwiko kumchapa hapa shule.
Yes. Yes.
No, some of you will never change.
Kevin.
Kelvin is a thug like you.
Yes.
Ah, you are a good boy.
Yes.
Wewe nimesahau you are a good boy.
Mbugua.
Mbugua.
Yes.
Mbugua, Mbugua.
Yes.
Na huyu ametoa wapi hii criminology ama ni mwenyewe mmemfunza?
Yes, na ilikuwa sasa ni mimi but umesema utanitoa. Yes.
Oh, sasa the third one alikuwa ni wewe.
Yes.
You are only three of you.
Yes.
Sasa wewe hatutakuandika.
Yes.
Sasa wewe si already uko hapa.
Yes.
Haina haja ati tushinde nikikuandika.
Yes.
So Kevin Mbugua.
Yes.
Thank you very much. Unajua, let me tell you.
Yes.
Let me tell you, do you know what is a treason? Treason is committing a sin which is punishable by death.
Yes, which is very bad.
Which is very bad, is you can be executed.
Yes.
And there's a guy alikuwa anaitwa Hezekiah M. I think Okumu. Yeah? He was in the army, Kenya Air Force.
Yes.
In 1982, they tried to overthrow Moi's government. Yes? Wakati walishindikana, do you know what he was done?
Yes.
He was crucified. I mean, he was executed. Alinyongwa. Yeah? Because of trying a coup to overthrow government. Sasa nyinyi mlikuwa mnapanga ku overthrow mimi. Do you know that's a coup?
Ah, hapana. We.
Mnapanga kunimwagilia supu. Kafengo.
Yes.
Unajua hii koti imetoka Israel. Israel. Mwagilie koti ya mwalimu ambayo imetoka.
Hata si sumu tu, walikuwa wamesema watakumwagia supu ya githeri, alafu wakufungie kwa choo za wanafunzi, alafu tukuweke kwa, lakini si mimi, alafu wakuweke kwa ile nini tanki ya maji.
Oh. How the hell?
Yes.
Sa lakini si mlikuwa watatu, ni wao walikuwa wanasema, lakini pia wewe ulikuwa.
But mimi umesema utaniondoa.
Sasa wewe juu sasa you have already umeniambia the truth, mimi nitakusamehea.
Mwalimu
Nitakusamehea. Kwa sababu hiyo ni makosa ambayo inahitaji viboko kama 70.
mwalimu umesema utanitoa.
Viboko 70, lakini mimi sitakupunish 70 because you are a good boy na umejitolea ukaniambia ukweli. Mbona nikupige 70?
Yes.
Nitakusamehea moja, so nitakupiga 69 of them.
Mwalimu umesema
God have mercy upon us.
Yes, Kafengo. Unajua kuna vitu zingine mkifanya huku shule mnafikiria ati ni walimu, lakini tutajua sisi. Unajua walimu, msionage kama walimu ni wajinga. Walimu sio wajinga, wajinga. Kafengo, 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 Kafengo. Haya, the remaining, enda piga huko kwa ofisi, kwa ofisi ya nani? Ya principal. Enda kwa ofisi ya principal.
Sisi hatuna nguvu, sisi hatuna nguvu yoyote.
Kijana. Who do you think you are? Mimi I have worked for DCI. Wewe. Huh? Piga magoti hapo haraka sana. I'm coming. Mimi mnapanga kunimwagilia supu, mnanidharau namna gani? Me. Let me go for those. Umesema ni Kevin and Mbugua. Kevin and Mbugua form 4 is come here. Mnajifanya nani hapa? Come here. Thank you, very important. You all know that very well. Yesterday we were at the State House to sign the Performance Contract Act to our people, and some of our CSs and our PSs came late. Wakapata sisi tumekaa pale, tushafika mapema, tuko pale mimi na rais.
Na rais hakuwa amefurahi. In fact, alikuwa amesema wapige magoti because they are late comers. Lakini mimi nikaambia rais, kwa sababu hii ni watu yetu na ni viongozi yetu, wawache, nitadeal na wao. Kaambia rais, kwa sababu mimi ni mtu yake ya mkono, na mnajua hata pale high school deputy principal is always in charge of discipline. Kwa hivyo nikaambia rais aniachie hiyo watu, nitadeal na wao. So right now I have the names and the CSs and PSs who came late, and I want to give them punishment so that our leaders can lead as an example. Sawa sawa. So we start with Moses Kuria. Moses Kuria, uko wapi? Sasa wewe, you know very well you are my friend. Yes? Lakini sasa mambo ya urafiki ikifika ni kazi, wewe mambo ya urafiki tunaweka kando. So I'm going to give you a punishment. Eh? You are going to dig the dustbin of the State House. Uchukue jembe, you take a spade, uende peke yako pale, uchimbe dustbin ya State House. Ndio watu wakuwa wanatupa pale takataka. That is the punishment for coming late to the meeting. The other one is CS Kindiki. Where are you? Yes. However, you are always a good man. Sijui what's the problem? Why did you come late? Yes? Na si maandamano iliisha. So we had no reason to come late. So Kindiki is one of our best performing CSs. But since now, yesterday alichelewa, we will not spare him. Yes? Kwa hivyo wewe CS, hatutakupatia kazi ngumu. Wewe utaokota karatasi hapa State House to ensure that the compound is very clean. Yes? Uokote karatasi, halafu uende pale kwa ile dustbin itachimbwa na Moses Kuria, uchome hiyo karatasi pale. Sawa sawa? Yes, you know how to go on. Our PSs, principal secretaries. Sasa nyinyi mnachelewa. Eh? You come late to the meeting called by the president. That is not good. Sasa nyinyi mutachukua slasher mukate hii grass yote ambayo iko hapa State House. Sawa sawa? You cut the grass, the compound look clean. Sawa sawa? At the same time, nyinyi ndio mtaosha choo ya State House for the next one week. Tunaelewana? Yes, so that you don't get late. Na hii mambo ya kukuja mmechelewa, msikue. That's why I and president, we are hardworking people. We wake up early, like myself. Yes, we are honest, we are truthful. We have to lead as an example so that when we tell you, come early, come to the meeting early, you come on time. So, and also, the president said that he's waiting for the apology. Ipitie kwangu. So that I can also read. So, and the apology should not include issues of traffic. Issues of traffic, no. Sababu hata sisi, si ati tuliburuka kufika pale. Si namna hiyo?
E dey smoke igbo.
Si hatukuburuka. Yes. So, right now, kila mtu afanye kazi ile amepewa. And ukishamaliza kazi yako, you come to my office for clearance. Alafu tuone ile kazi ingine. So that next time, you don't come late. Haya, thank you very much. I'm waiting. Chukueni majembe, slashers. Patia wao. Asante. Moses, what are you saying? No, no, no. No, Moses. No, Moses. Mambo ya friendship. No, no, we cannot accept that. Wewe chukua jembe, chimba pale. Sawa sawa? Yes. Can see you. Thank you.
Na sasa nilikuwa naona hakuna haja tulete watu wa kwaya kutoka Tanzania, hawa vijana wa Sauti Sol na H_art the Band wakuwe kwaya ama namna gani?
Yes. Na Jaguar hukumweka mahali?
Jaguar tuampatie ile kitu ya Eric Omondi, ile ya music, ama namna gani?
Oh, sawa sawa. Yes, sir.
Si iko salama?
Yeah, iko sawa.
Haya, na kwani Gachagua alilala huku?
He's a hardworking man.
Mheshimiwa, Fellow Kenyans, today I met the outgoing team na tumekunywa chai. Na as we always say, hatuna ubaya. Mumeona tukicheka na Matiang'i, tukishikana mikono na Gicheru. And now before I announce my new cabinet, Gachagua, kuja bwana usalamie watu, wacha nikuwekee hii.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto. Today I am a very happy man as your Deputy President.
That today the people of Kenya are gaining the freedom. And I want to tell the people of Kenya the truth, because I am a truthful man, that I want to tell them that the freedom that you have been searching for many years, it is finally here. It has come. That when I'm given my 200 million, I am going to take a 10% to my pastors, Pastor Dorcas. Wacha niambie watu kweli. Wacha niambie watu kweli. You not under state capture, where state agencies come and intimidate leaders. They come and take what belongs to leaders.
Itumbi, wewe kata hiyo, kata bwana.
The economy was demoralized.
Itumbi, kata hiyo. And now I am going to unveil my new cabinet. Some of them are here, and some of them will be confirmed by Parliament, and some of them will be confirmed by Rachel. Rachel, please.
Thank you, Bill.
Ministry of Interior, Kithure Kindiki, Professor. Congratulations. Wewe utakonfirmiwa na Parliament. Simama huku. Ministry of Trade, Moses Kuria.
Huyu anajua biashara sana.
Rachel, confirm. Congratulations. Confirmiwa na Rachel. Msaidie. Ministry of Foreign Affairs, Dr. Alfred Mutua. Rachel, confirm. Congratulations. Thank you very much. We will be confirming the other ministries both in Parliament and together with Rachel. Na unajua, nilikuwa nakwambia, niliambia Moses nitampatia kazi, lakini ile kitu lazima apunguze ama awache.
Ama awache, apunguze ama awache, lakini atawacha ama apunguze.
Ama awache. Iko sawa, iko sawa. Sasa ambia
Hiyo cabinet iko sawa, iko well balanced.
Hiyo cabinet iko sawa, si ndio?
Yeah.
Wale tumewaacha wasikuwe na haraka, wasikuwe, hakuna mbio.
Na Itumbi bado watabaki online.
Itumbi, Itumbi hakuna.